Unaweza kushangaa, lakini ndivyo ambavyo mambo yalivyo. Soka kunakuwa na mambo mengi kwenye mpira wa miguu huku. Leo unaweza ukasikia hili, kesho ukasikia lile. Ni swala ambalo limemtokea kocha Nasreddine Nabi. Kama ambavyo tunafahamu, Nabi alipokea ofa kunako klabu ya Kaizer Chiefs. Wanakwambia watu sasa amefika wapi? Dili hilo limekwama. Limekwama vipi? Utakwenda kufahamu hapa. Kikubwa ni kukumbushe tu kwamba subscribe channel hii ya Swahili Media ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito JR. Karibu tuweze kuangazia taarifa hii kiundani. Kwa mara ya kwanza tuliona kwa upande wa klabu ya Yanga waliweza kuripoti taarifa kwamba kocha Nabi ameomba kuondoka ndani ya klabu hiyo baada ya mkataba wake kumalizika. Sasa baada ya taarifa hiyo ikatoka taarifa nyingine kwamba Nabi tayari ana ofa ndani ya klabu ya Kaizer Chiefs, na ndio maana alikataa kuongeza mkataba ndani ya klabu ya Yanga. Sasa baada ya kukataa kuongeza mkataba huo na kuamini kwamba atakwenda ndani ya klabu ya Kaizer Chiefs, na Kaizer Chiefs tayari walimwahidi mshahara mkubwa, swala ambalo lilimfanya kocha Nabi atamani zaidi fedha ambazo wameweza kuzitaja Kaizer Chiefs. Sasa kilichotokea ni kwamba Nabi aliomba kuondoka ndani ya klabu ya Yanga hata kabla hajaweza kusaini mkataba. Unajua, unaambiwa kwamba unapoacha kazi basi uamini tayari una kazi. Lakini kwa upande wa Nabi ilikuwa ni kama anausikilizia mchongo, yani asubiri utiki, lakini akaacha kazi kabla hata mchongo huo haujaweza kutiki, na ndicho ambacho kimetokea kwa kocha Nabi. Sasa kilichotokea kwamba baada ya kusafiri moja kwa moja kuelekea kule Afrika ya Kusini na kuambia kwamba tayari ameuambia uongozi wa Yanga kwamba hataongeza mkataba, wampe mkataba asaini, lakini kwa maelewano zaidi akawaambia viongozi wa Kaizer Chiefs kwamba inabidi aje na wasaidizi wake yeye mwenyewe, anaamini kwamba atanufaika zaidi na atapata ushindi kiurahisi na ataifanikisha Kaizer Chiefs kubeba ubingwa msimu ujao. Alitaka aje na Cedric Kaze, alitaka kuja na kocha magolikipa, lakini pia alitaka kuja na kocha wa viungo ili watimie wanne. Kwa upande wa Kaizer Chiefs wakamwambia kwamba hao wote watu wapo, basi angalau aje na wasaidizi wawili tu. Kilichotokea kwa upande wa Nabi, akashinikiza kwamba hapana, hawezi kusaini mkataba mpaka wakubaliane naye swala hilo. Wakamwambia tulia kwanza, tutakutaarifu nini hasa ambacho kitatokea. Lakini baadaye mambo yakawa ni magumu kwa upande wa Nabi, akakataa moja kwa moja kwamba mimi lazima nije na wasaidizi wangu. Kaizer Chiefs wakabadili gia, wakamtafuta kocha Molefi Ntseki ambaye akachukua mkataba moja kwa moja akaenda kusaini. Lakini kama ambavyo Kaizer Chiefs walikuwa na wasaidizi wao ambao ni Arthur Zwane ambaye alikuwa kocha mkuu msimu uliopita, lakini sasa wakaona aendelee kusalia kama kocha msaidizi, lakini pamoja na Dilion Stefford ambaye naye akabaki kama kocha msaidizi. Kwa hiyo wale makocha ambao walikuwepo msimu uliopita kwa upande wa Kaizer Chiefs walitaka waendelee kusalia, lakini Nabi ndo haje, lakini walimwahidi kwamba atakuja na msaidizi mmoja ama wawili, swala ambalo Nabi alilikataa na baadaye dili hilo likakwisha namna hiyo. Sasa swala hilo limemfanya Nabi ashike kichwa akifikiria ndani ya klabu ya Yanga tayari kwa upande wa Yanga wana kocha Gamondi tayari wameshamtambulisha. Sasa unaambiwa kwamba tayari kocha Nabi ameanza kutuma CV kwenye baadhi ya timu. Ameshatuma pia CV hata klabu ya Azam kwa ajili ya kuhitaji kufanya kazi, lakini pia ametuma CV kunako klabu nyingi za Afrika ya Kaskazini, Uarabuni, katika nchi pia za Dubai, Yemen pamoja na Saudi Arabia. Hizo ni CV ambazo kocha Nabi amezituma kwa ajili ya kuhitaji kazi. Lakini pia kuna taarifa imeripotiwa kwamba kocha Nabi huenda pia akatamani zaidi kurejea ndani ya klabu ya Yanga kama technical director kama atashindwa kupata kazi sehemu nyingine. Mambo yapo namna hiyo bwana. Unajua tunasema kwamba mambo waga yanakuwa tofauti, na ndicho ambacho kimeweza kutokea kwa upande kwa kocha Nabi. Tusubiri tuone wapi ambapo ataweza kupata timu. Na hapa unaambiwa kabisa kwamba inabidi ujifunze Kabla ya kuondoka kazini, basi hakikisha kwamba tayari una kazi.